Tatizo la mtoto lilianza akiwa na miezi 7. Akatokea lenzi kwenye macho. Alipotokea lenzi kwenye macho, nikawa nimempeleka government Kahama. Nilivyompeleka pale, daktari aliniambia hivi, dawa hamna hapa kwenye hospitali yetu, mpaka uende Muhimbili. Akaniandikia rufaa ya kwenda Muhimbili. Walivyoniandikia rufaa ya kwenda Muhimbili, nikaenda na nikapokelewa. Matibabu yalianza. Yalivyoanza matibabu, nikaambiwa mtoto anatakiwa afanyiwe operation. Nikamwambia yule mzazi mwenzangu, akawa amekataa. Nikamrudisha mtoto kwao. Nilivyomrudisha mtoto, nikamwacha huko, afu mimi nikarudi Shinyanga. Nikakaa miezi 6, baadaye nikamfuata Arusha.
Wapi ulimwacha?
Nikawa nimemfuata ndo nikakaa naye 2021 mkoa huu wa Shinyanga. Akaugua tena mwezi wa kwanza, nikamrudisha tena Arusha kwao. Yule baba nikamwambia, wakajichanga, baba yake ndo akatoa nauli ya kunirudi tena mimi wapi? Muhimbili. Nilivyoenda Muhimbili, nikapimwa sasa kipimo kile cha CT scan. Nikaambiwa uvimbe umeshakuwa mkubwa, hatuwezi kumfanyia chochote mtoto. Kwa hiyo rudi nyumbani. Nikawa nimerudi sasa huku. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sina dawa yoyote ninayotumia. Mwezi wa 4 ndo nitakiwa nifanyie operation, baba yake akawa amekataa.
Kwa nini alikataa?
Sijajua kwa nini alikataa, lakini alikataa tu.
Alikataa mtoto asifanyiwe operesheni.
Akasema haiwezekani mtoto nijifungue akiwa mzima afu niambie mtoto ana kansa ya macho. Nikamwambia vipimo ndo vimeonyesha akiwa nini ana kansa ya macho. Kwa hiyo mimi kama huwezi kufanyia operation bora nitoke Muhimbili, kwa hiyo nafanya nini? Nikawa nimemtoa sasa.
Baada ya kumpeleka wapi?
Nimrudisha Arusha kwa baba yake
Arusha kwa nani?
Ulipomwacha Arusha ulimwacha na nani?
na bibi yake.
Na baba yake.
Akaendelea na matibabu au?
Amna.
Baada ukaja ukamfuata.
Nikamfuata, nikaja nikaishi naye huko.
Kwa nini ulimfuata?
Nilimfuata tu niishi naye mtoto wangu.
Mpaka sasa baba yake anasemaje sasa kuhusu hali aliyonayo? Anafahamu kwamba mtoto ana hali hai?
Yeye anafahamu lakini hana kitu chochote anachosema na wala hapigi simu. Waliniambia tu uvimbe umeshakuwa mkubwa, kwa hiyo hawezi kumhudumia kitu chochote mpaka sasa hivi. Nikawa nimemwambia haya, wakaniruhusu. Hawezi kumtibu. Uvimbe umeshafika sehemu mbaya. Yaani kwa vipimo walivyoniambia pale na walivyonijibu, walinijibu yani wameshindwa kabisa wenyewe. Akaniambia nikamwambia kwa hiyo hawana msaada na mimi, hawawezi kunisaidia tena. Nirudi nikajaribu njia zingine. Ukienda Bugando ina maana unatakiwa uende na nani rufaa ya government, ya government. Kwa hiyo nilikuwa na government mimi ya kwenda Muhimbili. Yalikuwa hayajavimba kabisa. Yametoka mwezi wa kwanza, yamevimba mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo ilivyovimba ukuchukua hata jukumu la kumpeleka hospitalini?
Nilimpeleka Seliani Ngaramtoni Arusha, Ndo akaniandikia rufaa ya kwenda Muhimbili wenyewe.
Hiyo Januari mwaka huu. Umetoka Muhimbili kwa mwaka huu.
Mwezi wa 3.
Mtoto na umri gani?
Ana miaka 3.
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Mtoto
Janet Beta. Mtoto nilijifungua akiwa mzima, alipofikisha miezi 7 akapatwa na tatizo la kutokuona. Alipopata tatizo la kutokuona nikampeleka government. Zeni wakaniambia hospitali hapo hamna dawa za kufanya za kumtibu mtoto, wakanipa rufaa ya kwenda Muhimbili. Na Muhimbili nilitumia dawa kwa mzunguko wa miezi 3. Mwezi wa 4 ndo nitakiwa nifanyie operation, baba yake akawa amekataa.
Kwa nini alikataa?
Sijajua kwa nini alikataa, lakini alikataa tu.
Alikataa mtoto asifanyiwe operesheni.
Akasema haiwezekani mtoto nijifungue akiwa mzima afu niambie mtoto ana kansa ya macho. Nikamwambia vipimo ndo vimeonyesha akiwa nini ana kansa ya macho. Kwa hiyo mimi kama huwezi kufanyia operation bora nitoke Muhimbili, kwa hiyo nafanya nini? Nikawa nimemtoa sasa.
Baada ya kumpeleka wapi?
Nimrudisha Arusha kwa baba yake.
Arusha kwa nani?
Ah, ulipomwacha Arusha ulimwacha na nani?
Na bibi yake.
Za baba.
Baada kupenyana matibabu
Hamna.
baada tukaje kwa mtoto.
Nikamfuata nikaja nikaishi naye huko.
Kwa nini ulimfuata?
Nilimfuata tu niishi naye mtoto wangu.
Mpaka sasa babake anasemaje sasa kuhusu hali aliyonayo? Anafahamu kwamba mtoto ana hali hai?
Yeye anafahamu lakini hana kitu chochote anachosema na wala hapigi simu. Maisha yangu kwa sasa, kwa sababu nimepanga hapa kwenye hichi chumba, sina kodi, chakula hamna. Yaani sina shughuli yoyote naweza kuniingizia kipato chochote. Sina, nipo tunalea mtoto. Majirani ndio wananilisha. Watanzania wanaweza kunisaidia kwa chochote kile watakachoweza kunipatia ili niweze kumsaidia mwanangu na kujikimu mimi katika maisha yangu hapa.
Swala la huu mtoto limeanza kutisha sana mwaka huu Januari, ndo lilianza kutisha. Hapo awali alikuwa anaendelea vizuri, hata kama alikuwa haoni, mzunguko wake wa kucheza na watoto wenzie, kuzunguka, kuomba chakula, kula vizuri, alikuwa anaendelea vizuri. Sisi kama wazazi tulikuwa tunajipa moyo, tunajua labda hali yake itakaa tu vizuri. Lakini ilivyofika Januari hali ikazidi. Macho yakaanza kutoka kama vinyamanyama, vikaanza kutokeza. Vilivyotokeza, tukamwambia mama yake hii hali sio nzuri, inabidi urudi wapi? Hospitali. Kabla ya kurudi hospitali, ikabidi arudi kwa baba yake kwenda kumuonesha hali halisi ilivyo ya mtoto. Alivyoenda Arusha hakupata msaada wote, maana alizunguka sana. Alienda hadi ustawi wa jamii ili apate msaada, hakupata msaada. Akamwambia baba mtoto, yani hakuelewa kabisa, maana alivyomuona mtoto hakutaka hata ushirikiano wote. Hata swala la kwenda hospitali kurudi Muhimbili hakushughulika naye kabisa. Aloshughulika na swala la kwenda Muhimbili yupo MC Pilipili, ndo alimuunganisha, ndo akawa amempeleka Muhimbili. Alivyofika Muhimbili alipimwa kipimo kikubwa kile cha skani cha mwili mzima hadi kichwa, ndo akaambiwa stage yake imefika stage 4. Stage 4 huwa ni stage mbaya sana, hatua yake imefika mbali, maana uvimbe unaanza kuathiri ubongo. Tafikia hatua anakuwa anapoteza nini, kumbukumbu. Mwenyezi Mungu ndo anajua mja wake siku ya kumchukua, hatuwezi kujua sie. Alivyotoka Muhimbili akarudi hapa nyumbani, ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 4. Tukakaa tukafikiria, tukasemaje, hili swala limeshakuwa sehemu, limefika sehemu kubwa sana, inabidi tutoke tulihadisie kwa watu, labda tunaweza tukapata hata mwafaka. Itabidi tuanze kuwashirikisha wajumbe, wenyekiti, madiwani, tuambie kuna swala kama hili, maana huwezi kuulea ugonjwa ndani, labda mtu anaweza kuwa na ufumbuzi zaidi. Tukabidi tujielezee sasa kwa watu. Mpaka kwa hatua hii tuliofikia hapa, tunawashukuru waliotusaidia kwa chochote, kuhusu chakula, kuhusu nini, lakini mtoto anahitaji chakula, anakula muda wote, hujui hata hicho chakula kinaenda wapi. Muda wote anahitaji kula, muda wote analia. Dawa za maumivu alizopewa Muhimbili zimeisha. Tumehangaika kutafuta mafamasi, hamna, mpaka tena Muhimbili. Kuipata sasa hiyo dawa inabidi tena kutafuta hela kujua tunaipataje ili apate hata ule usingizi wa kulala. Hili swala ni la sisi sote wa Tanzania, hususan wote wazazi. Ukiwa kama mzazi, swala hili linakuhusu. Ukiwa na chochote, inshallah Mwenyezi Mungu akikuwezesha, tunaomba mtusaidie.
Namba ya 0758 26 73 38. Hiyo ni ya Voda, na ya Airtel ni 06 92 77 72 na 80 mwisho.
Majina?
Agata Bulunja.
Atakaye kuja ni Agata Burundi.